Hatimaye tena tuwazidi kusonga na picha bomba zaidi. Hii hapa ni King of Action, sound ya Fal DJ kutoka GC Production, kitengo baba la baba ndo nakuletea burudani bomba sana hapa. Lakini pia kumbuka ni baada ya kutamba sana na episode ya kwanza, lakini sasa tuko na episode ya pili, moja ya picha bora sana kutoka pale mjini Seoul, Korea, lakini pia ikiwa katika mikono ya Mgojosoni. Hii hapa sound yao, sound ya babao, sound ya Falo DJ. Leo tuzidi kusonga na muktadha wa picha moja bora zaidi, stori ikiwa safi zaidi. Hii hapa tuunganishe pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita. Basi mama aliweza kuletea mwili tu na akajua tayari kwa sasa kila kitu kimeenda vibaya zaidi. Lakini sasa pindi ambapo alikagua mwili huo, agundua aliyekufa ni mtoto wake wa kiume na sio yule wa kike, kwa sababu kuna alama ya kovu ambayo ilikuwepo katika shingo ya mtoto yule wa kike. Hii ilimfanya agundue kwa sasa wameshaweza kumpoteza prinsi. Hivyo ni kizaazaa katika jumba la kifalme. Sasa nini ambacho tufanya kuweza kuziba nafasi? Lakini sasa upande wa pili kwa mzee mzima babu analumbana sana na mjukuu wake huko, akijua ni yule wa kiume. Anasema nini ambacho unafanya na lini nimeanza kuvutiwa na michezo hii? Anasema nilikuwa nahitaji kupata muda wa kuweza kujirefresh tu, kujiweka sawa, kuenjoy. Kwani nini ambacho kimetokea kwa upande huo mzee? Mzee amwangalia sana huyu. Anaambia ni michezo ambayo ulikuwa hujawahi kupenda mwanzo. Lakini sasa anafika Zekila kuja kuleta ripoti maalum. Anasema kila kitu nimeshasafisha kimekaa sawa zaidi. Kwa hiyo juu ya yule mtu tayari biashara imeweza kuisha. Basi mzee anaamini kila kitu kimekaa sawa. Anasema basi na kuamuru uweze kurejea katika kota, sehemu ambayo anaishi bwana mdogo tu. Kabla hajaondoka aliweza kumwita. Akamwambia umesahau hii, nafikiri ni kitu muhimu sana kwa upande wako. Kwa mzee anajua mchezo umeisha. Chibonge anafika sasa kuja kumuuliza bibie juu ya kile ambacho kimetokea. Lakini kwa siri moja kubwa sana. Anasema kwa wakati huu kutakiwa katika ile eneo. Alafu mzee anaondoka kimang'oto namna hiyo. Hatujui mzee anaelekea wapi, lakini kwa sasa anaondoka kwa staili kama hiyo. Lakini sasa upande wa pili kuna kijana ambaye alikuwa na makubaliano na bibie ambaye anafanya jumba katika kazi la kifalme waweze kukutana katika eneo moja, ikiwa ni kumbukumbu nzuri sana ya maisha yao. Walikuwa na muunganiko kidogo hapo nyuma, kwenda kuingia mbele zaidi ili usipotee maboya zaidi. Anamsubiri sasa kwa wakati huo anajaribu kutabasamu, lakini kwamba binti haonekani. Hii ilimpa mashaka zaidi, akajua basi kila kitu hakijaenda sawa. Basi kwa binti anarejea katika jumba huko. Alipofika aliweza kukutana na mama. Mama alivyomwangalia akatambua tu huyu ni pacha na sio yule mara ya kwanza ambaye alikuwa ni prince, yaani huyu ni wa kike tu. Anaambia nahitaji uitunze sana hii siri mpaka utakapokwenda kaburini. Sije ukaruhusu mtu yote aweze kujua kama ni wa kike. Na hivyo saizi unahitaji kufanya majukumu ya kianaume zaidi ili uonekane wewe kama ndo prince. Hii ilimkera sana binti. Hata hivyo aliweza kutoka nje akiwa na ghadhabu sana. Lakini sasa akiwa anatoka kwa ghadhabu, aliweza kushuhudia kitu kimoja ambacho kilimshtua sana. Yeye na Chibonge walimwona mzee, yani babu yake, akiwa na mamake wakiteta jambo moja juu ya kitu ambacho kimetokea kwa ndugu wa bwana mdogo ambaye ni pacha wake. Dogo live aliweza kuona mwili wa mwenzake akiwa anafunulia hapo, kwa maana tayari ameshaweza kukata moto yule ambaye alikuwa ni the real prince. Mama analia, machozi yanamtoka, lakini nini angeweza kufanya? Na inamfanya binti ambaye anafahamika kwa jina Dami kugundua kwamba mambo yamebadilika zaidi. Hai sasa katika Paris huko, bwana mdogo anaambamba anahitaji kuingia japo apate nafasi ya kumuona yule kijakazi. Basi waliweza kumuona miongoni mwa binti ambao anafanya kazi katika ile eneo. Anasema mimi naitwa Jung Jun. Nilikuwa namtafuta sana Dami. Anasema hata hivyo hata huko ndani Dami hayupo kwa sababu aliondoka hapa muda mrefu uliopita, hivyo hakuna hata masalia yake katika ile eneo. Basi bwana mdogo alitoka akiwa anahuzunika sana, anajiuliza ni wapi ambapo ameenda. Lakini kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya, kukutana na mzee wake. Anamwambia nini ambacho kinakuleta katika ile eneo pasipokuwa na mwongozo maalum. Anasema anahitaji kuweza kutengenezewa nafasi ya kuingia katika jumba la kifalme. Lakini sasa upande wa pili kwa binti sasa aletewa diko la kitosha, lakini kwa sasa hata appetite ya kula haipo, kwa sababu tayari kuna kitu hakijakaa sawa katika fikra ya akili yake. Basi mama aitumia ushawishi mkubwa sana kuhakikisha anamsihi binti yake Jamii Aweze kula apate nguvu ili aweze kutimiza vitu ambavyo viko mbele katika safari yake ya maisha. Anakuambia ni kwamba ngoma limechenji kutoka kwa mfanyakazi hadi kuja kuchukua nafasi ya kiprinsi, sio mchezo. Kisanga na mwana. Asubuhi Chelia ameamka anataka kukunja mablanketi. Kumbuka huyu sio oji. Sasa akaanza kupatiwa mafunzo tu ili aweze kuendana na kile ambacho kinatakiwa kifanyike katika jumba la kifalme. Ashangaa kidondoka na vijakazi wote wanadondoka. Lakini pia siku ya leo alipata nafasi ya kukutanishwa na mtu ambaye alikuwa ni kama babu yake, lakini pia kulikuwa na baba yake. Hivyo alifika katika nafasi ya kuweza kumuona malkia pamoja na mfalme. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tu. Kazi ilikuwa ngumu sana kwa bwana mdogo, akajitahidi kadri anavyoweza kuhakikisha anajitahidi kufanya ili wasije wagundua kama kuna utofauti wowote. Japokuwa aliwafurahisha sana kwa sababu alifanya vitu vya tofauti zaidi. Mama pekee ndo alikuwa anajua kwamba huyu sio, kwa sababu ni siri tu ya mtu takriban kama tano tu katika parasi. Waambie wanaenda upande ambao hatakiwi kwenda. Chelewa ambie huko unakoenda siko. Baadaye binti alirejea akiwa na uchovu sana, lakini baadaye kuna kijakazi aliweza kumletea japo kitu aweze kupata ili kujiweka sawa zaidi. Alikuwa ni kasupu fulani. Lakini sasa kwa bahati mbaya, mdogo akiwa anaonja aliweza kudondoka kibakuli na vile vipande ambavyo vilikuwa pale chini aliweza kumkata kidogo binti ambaye alikuja kumhudumia. Basi alikuwa hajui mwongozo zaidi, anasema ni makosa yangu, lakini bwana mdogo alikuwa anatoa msaada. Ghafla mama aliweza kufika, akasema siku zote unatakiwa ujue Prince hajawahi kukosea, anayekosewa ni mtu wa pembeni na sio Prince. Hivyo atakiwa ni mtu ambaye unachukulia uangalizi wa watu wengine, hiyo inakufanya wewe ni mtu wa kuheshimika na kuogopwa zaidi. Alichelewa anamwambia Maza, mimi nahitaji kuishi maisha yangu na kugundua kwamba kuna nafasi ya kuwa na huruma na kutambua kile ambacho wanapitia watu wengine. Basi Chalea kwa zidi kujiweka sawa zaidi, akiwa anafanya zoezi la kupiga mishale kutana na Chali mmoja hivi. Anasema unaitwa nani? Chaambia mimi naitwa Yuni. Ambia nini ambacho mnaendelea nacho kwa siku ya leo? Umesahau kuwa leo ni siku muhimu sana kwako Prince, hivyo utakiwa uwe makini tu, sababu leo ni siku ya birthday yako. Hivyo kila mtu amejumuika na wewe au anakuja kujumuika na wewe kutokana na kile ambacho ni kama sherehe maalum sana kwa upande wako. Sasa bibi anashangaa, birthday tena? Ni sherehe ambayo inafanyika kwa ajili ya Prince. Kumbuka huyu ni pacha tu, sio yule oji. Yaani huyu ni wa kike na yule alikuwaga ni wa kiume, baba na baba. Hapa picha ni kali zaidi. Basi alifanyiwa sherehe kubwa sana akiwa ni kama Prince ambaye kwa baadaye anatarajiwa kuja kuwa the king. Watu mbalimbali na viongozi wa wadhifa wa juu waliweza kufika kumpongeza. Sasa kuna bwana mdogo ambaye anatambulika kwa jina la June. Huyu bwana mdogo alikuwa ni mtu ambaye ana kumbukumbu ya nyuma sana na binti. Basi baada ya kila kitu kwenda sawa kadri kiendavyo, mzee anamwambia leo nimeunganika na wewe, na wewe unatakiwa utambue ya kwamba taifa lote linakutegemea wewe, na wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukaja kuishape destiny ya Johnson, iko katika hatima ya mikono yako. Basi binti alitoka akiwa anahuzunika sana, lakini baadaye alihitaji kukutana na kijana huyo. Huyu kijana ana kumbukumbu naye ya nyuma zaidi. Kuna biashara ambayo alikuwa ameshaianzisha, lakini kwa sasa vitu vinakwenda kuwatenganisha. Chelewe kuja kwa sababu Prince alikuwa ni rafiki yake sana. Asitambue kwamba mkali ameshakata moto na hapa aliyopo ni binti ambaye anafahamika kwa jina la Dami. Asema hata hivyo nilikuwa natumaini siku moja ningeweza kupata nafasi ya kumuona huyo Dami, lakini sikupata nafasi. Ila tu nakuahidi kwa sababu naondoka, ipo siku nitaweza kurejea hapa. Huko nakoenda hakutanifanya nishindwe kutengeneza nafasi ya kuja kurejea kukuona tena. Hiyo hapo ni katika episodi safi kabisa ya pili ya mzigo bomba sana wa pa wa King of Action na The Chosen One. Bado kwa 0686414059 popote pale nje na ndani ya Tanzania, na ungana nasi tu uweze kupata burudani bomba zaidi. Hii hapa hizi chao kamsamida.